Ndugu watazamaji wetu, naendelea na Sanga. Sasa atuelezee namna ya kufanya biashara hasa hii ya kuuza chakula cha kuku, atuelezee faida zake na pia changamoto anazokumbana nazo katika kazi yake ya kila siku. Ndugu Sanga, karibu sana.
Ningependa kwanza nianze na changamoto pia za kuanza kuuza labda vyakula vya mifugo. Changamoto ya kwanza kabisa, inabidi unapotaka kufanya hii biashara, inabidi ujitahidi sana kuangalia ni namna gani unaweza ukafanya kwanza hii biashara, kwa sababu changamoto zake ni nyingi sana. Cha kwanza inabidi uangalie kwanza mazingira na maeneo pia ambao unaweza ukafanya biashara. Kwa mfano kama wafugaji, ukatembelea kwanza mtaani ukaona, je, hii sehemu ina wafugaji wa kutosha ambao unaweza ukafanyaje ukatoa ushauri na ukafanya biashara pia. Changamoto nyingine pia ambayo inaweza ikapelekea kuleta shida kidogo kwenye biashara, kufanya biashara pasipo kujua ni nini unachokifanya kutokana na wateja wetu, kwa sababu wateja wetu wengi wanapenda wakifika kwako ofisini wajue ni kitu gani ambacho watakipata toka kwako. Kwa mfano elimu, ushauri na changamoto ambazo amezipata akikuelezea inabidi uweze kuzitatua kwa muda mwafaka ili kuepusha kumtia hasara mfugaji. Kwa mfano, ni wafugaji wengi sana ambao wanafuga kwa hapa Dodoma, ila wengi wao huwa wanafika sehemu fulani wanakata tamaa kutokana na changamoto ambazo zinawakuta. Unajikuta mtu ameanza ufugaji, ameenda kukutana na wewe sasa muuza chakula ambaye ni siku ya kwanza yeye anaanza, anahitaji apate elimu kwako, na pia kama inawezekana aanze ufugaji wake kuanzia hiyo siku. Kwa hiyo anakuja kujikuta anafeli mwisho wa safari kutokana na wewe jinsi ulivyomtengeneza na ukamwelekeza. Kama ulimwelekeza kitu ambacho hujui, ukamwelekeza kwamba wewe ufanye biashara monadi yeye naye afuge, lakini asione mafanikio baadaye, pia hiyo ni changamoto ambayo inakuja kufanyeje kumfukuza mteja ofisini kwako, na pia ikiwezekana biashara yako kufungwa moja kwa moja, kwa sababu ni changamoto hizo ambazo zipo. Wateja wana tabia ya kuambizana kwamba bwana, chakula kizuri ukihitaji nenda sehemu fulani. Kwa mfano sisi tupo hapa stendi mpya Dodoma, sisi tunauza vyakula vyote vya mifugo, na pia ukihitaji ushauri, ukihitaji tuelezea changamoto zako pia zote tunakuelekeza, na pia tunakutembelea kuangalia uandaji wako wa sehemu ambazo unabidi uanze ufugaji wako.
Tunamshukuru sana ndugu Sanga, ameweza kutuelezea changamoto za uanzishaji wa hii biashara ya kuuza vyakula vya mifugo. Labda tu kwa kumalizia, ndugu Sanga, utuambie faida sasa. Uambie wateja wako au watu wanaofikiria kuingia kwenye hii biashara faida wanaoipata kutokana na hii biashara ya kuuza chakula cha mifugo.
Uuzaji wa vyakula vya kuku ndio una faida, na pia hakuna biashara ambayo haina faida. Kila biashara ina faida, lakini pia ina changamoto zake. Faida kwa mfano kama ufugaji wa kuku wa nyama una faida kutokana na nini? Kutokana na jinsi ulivyopangilia. Kwa mfano ukitaka kuleta kuku 100, unajua kabisa kuku wangu mimi nitanunua chakula kizuri ambao formula imeandaliwa vizuri, itawakuza ndani ya mwezi mmoja na watafika kwa huo muda watatoka. Sasa kama wewe mteja ameanza na wewe, amefika mwisho wa safari kafeli, kuku wake wamefika huo muda wameshindwa kutoka, basi na ndio jinsi biashara yako itakavyokuwa haina faida, kwa sababu utakuwa umepata faida kwa muda mfupi, alafu kwa muda unaoendelea mbele unakuwa umefanyaje? Unakuwa umeharibu. Kwa hiyo pia faida zipo na changamoto zipo na hasara pia zipo. Kuna vitu vingi ambavyo tunakutana navyo kwenye biashara, kwa mfano kama madawa. Kuna madawa mengine ambayo ni muhimu sana, yanahitajika yatumike, ila tunakuwa tunashindwa kuyatumia kutokana na kiwango chetu kwamba kinahitaji kiwe na kiwango fulani ile dawa itumike. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana. Kwa hiyo mimi nashukuru.
Tunamshukuru ndugu Sanga kwa kutoa maelezo hayo, na siku nyingine tutakuja kumtembelea ili aendelee kusaidia wafugaji, wakulima na wengineo wanaotaka kuingia ambao wako Dodoma na mikoa jirani. Asanteni sana kwa kutusikiliza, endeleeni kufuatilia vipindi vyetu na karibuni sana. Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.